Ambayo inasema Rais John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano imepanga kufanya nyongeza ya kawaida kila mwaka katika mishahara, yani annual increment, ambayo imekuwa imesimama kwa muda mrefu ikiwa ni pamoja na promotion. Rais Magufuli ametoa ahadi hiyo katika sherehe za siku ya wafanyakazi duniani zilizofanyika kwenye uwanja wa chuo cha ushirika mkoani Kilimanjaro. Amesema uamuzi wa serikali ya kuanza kutoa promotion unatokana na kukamilika kwa zoezi la uhakiki wa wafanyakazi hewa. Zaidi ya wafanyakazi 19,000 walibainika kuwa wafanyakazi hewa.
Mwaka huu increment zao zote tutawapa wafanyakazi. Huwezi ukawa unafanya kazi mtu katika daraja moja tu, lazima madaraja yenu pata increment, na unapopata increment yanaenda pamoja na mshahara. Mwaka huu tutakayoyafanya ni kuajiri wafanyakazi 52,000. Tulikuwa ajira hazifanyiki miaka mingi, 52,000 tunaajiri watumishi wale watahitaji mishahara. Kwa hiyo reserve tuliyoikusanya tutaipeleka kuwa mishahara ya hawa 52,000 walioongezeka. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafanyakazi wa Tanzania wazalendo, tuvumiliane, twende na haya machache ambayo nimeahidi, tutengeneze uchumi wetu. Ishara ina uhakika kadri tunavyoenda, inawezekana kwenye mwaka kesho tutakapokutana mambo yatakuwa tofauti.